Kutoka WCB Wasafi, mwanamuziki wa kike Zuchu ni moja kati ya jina ambalo sasa hivi linatazamwa sana East Africa, Tanzania na Afrika kutokana na vile ambavyo anakuja moto kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Imekuwa ni wakati ambao Zuchu sasa hivi anazungumzwa kila sehemu kutokana na vitu ambavyo anavifanya, ukiachana na nyimbo ambazo anavifanya, lakini pia style yake ya maisha vile ambavyo anaishi ndani ya WCB Wasafi.
Ndio. Ah.
Na tumeona hapa juzi kati ameachia kazi mbili, lakini leo tumekuja kuona video ambayo imetoka humo ndani, yupo Platinum.
Ah.
Zote mbili yuko Platinum, lakini swala sio hiyo, swala ni kwamba Zuchu sasa hivi ameingia kwenye midomo ya watu sana kuzungumziwa, sio Tanzania tu, hii ni Afrika Mashariki yote.
Ndio, anazungumziwa sana ndio. Afrika Mashariki yote wanamzungumzia Zuchu.
Yeah.
Alafu ukiangalia kwa muda mfupi sana.
Muda mfupi sana.
Ndio.
Labda hii kwa upande wako unaweza ukaiongeleaje hii?
Mimi ni yani hapo cha kuongelea kwamba yupo sehemu kubwa sana lebo kubwa ile, kwa sababu alipo Zuchu ni sehemu ambayo yani watu wengi wanaitazama sana, umeona? Ndio maana akitoa kazi mara moja tu inawafikia watu wengi kwa wakati mfupi sana. Yeah.
Wapo wasanii wa kike wa Tanzania, East Africa ambao wamefanya vitu vikubwa sana.
Ndio.
Ukizungumzia kwa mfano kama Maua Sama, wakina Nandy, lakini wapo wengi sana ambao kuwataja wote inakuwa ni issue, hata akina Ruby.
Yeah, ndio. Ndio.
Lakini hawakuweza kupata ile nafasi ya ndani ya muda mfupi kuweza kuingia kwenye tuzo kubwa sana barani Afrika.
Yeah.
Lakini nafasi hiyo imeonekana Zuchu ameipata ndani ya muda mchache, tumemwona anaingia kwenye tuzo hizo kubwa sana.
Ni kitu ambacho kidogo watu kimewashtua wengi na kusema kwa nini Zuchu ni msanii ambaye mara moja tu ndo kaanza kwenye game la muziki lakini ameshaanza kuingia katika tuzo kubwa. Issue ni kwamba yupo sehemu ambayo ni kubwa, watu wengi wanaitazama sana ile sehemu, na ukiangalia sasa hivi Zuchu ni msanii ambaye kwa wasanii wa kike hapa Tanzania anatazamwa sana. Yeah.
Watu wanasema kwamba ukaribu ambao ulitengenezwa kati ya Zuchu na Diamond Platnumz na skendo ambazo zilikuwa zikitengenezwa hapa katikati ama zilikuwa zikielezwa sana kwenye mitandao ya kijamii ndio kitu ambacho kimemboost Zuchu kwa haraka zaidi na kuweza kupata watu wengi sana.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah, ni sahihi kwa sababu ukiangalia Zuchu kwa muda mfupi tu sasa ana followers wengi sana Instagram, katika ukurasa wake wa YouTube ana subscribers wengi sana, watu wengi sana wanamfuatilia, sio YouTube tu, platform nyingi mbalimbali ambazo anaenda kuweka kazi zake zinaangaliwa sana. Tumeona Boomplay, tumeona sehemu nyingi, platform nyingi sana, Audiomack, tumeona nyimbo zimetazamwa sana. Kwa ni msanii ambaye anatazamwa sana, na ndio maana kwa muda mfupi tu tumemsikia katajwa katika tuzo kubwa Afrika, Afrima. Yeah.
Na baadhi ya wasanii wakubwa pia wa Nigeria hapa juzi kati waliwahi kusema kwamba wanamsikiliza sana Zuchu. Mmoja kati ya msanii wa Nigeria Patoranking aliwahi kusema kwamba katika wanamuziki wa Tanzania wa kike ambao katika muziki wa Tanzania anamsikiliza sana kwa sasa hivi mwanamuziki kutoka Wasafi ambaye ndio Zuchu.
Ndio. Ndio.
Hiyo unaweza kuiongeleaje? Kwa sababu Patoranking ni mmoja kati ya msanii mkubwa sana na kupenya kwenye nchi ambazo ziko magharibi mwa Afrika mara nyingi inakuwa ni ngumu sana kwa msanii ambaye unatokea East Africa.
Ndio.
Kwa upande wako unahisi kuna kitu gani ambacho Patoranking amekiona kwa Zuchu?
Uwezo alionao. Zuchu ana uwezo mkubwa sana. Ukiangalia ni sawa yupo katika lebo kubwa, lakini yeye mwenyewe binafsi ana uwezo mkubwa. Ana yani melody yake nzuri, anajua kupangilia mashairi, anajua. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana na baadhi ya wasanii wenzie pale WCB, hasasa bosi wake Diamond Platnumz anasema kabisa Zuchu ana uwezo mkubwa, hata kutunga mwenyewe nyimbo anatunga, ana uwezo mkubwa sana. Ndio maana watu wengi wanajaribu sana kuangalia uwezo wa Zuchu uko vipi. Yeah.
Unahisi wapo wasanii wa kike hapa Tanzania, East Africa na Africa ambao sasa hivi wanatishiwa na uwezo ambao anakuja nao Zuchu na nguvu ambao anaingia nayo kwenye tasnia ya mziki wa Afrika?
Ndio. Yeah, unajua kitu ambacho kimeboostiwa kikabustika. Umeona eh? Kitu ambacho kimeboostiwa afu kabustika. Ukiangalia Zuchu ni msanii ambaye ameboostiwa, umeona? Lakini ye mwenyewe sasa hivi ukimuona Zuchu ni msanii ambaye ameboostiwa sawa, lakini ana kile kipaji binafsi kile. Ana uwezo binafsi yule. Kwa hiyo kazi anazozitoa unaona kabisa hata kama kaboostiwa, lakini unaona kabisa ana kitu fulani hivi. Ana ladha fulani. Unajua ana ladha ya kipekee. Watu wamempenda kwa sababu ile ladha yake ya kipekee.
Wanawake ni msanii ambaye anajitahidi sana, amekuja na melodi yake. Watu wengi mara watu waanze kusema anaimba taarabu, mara yani watu hawamuelewi yupo upande upi. Kwa hiyo ana kitu fulani hivi yani cha kitofauti sana.
Unique.
Yeah.
Hii muunganiko ambao kwa kuonekana mara Zuchu anatokea sehemu fulani akiwa na Diamond wameshikana mikono, wako hivi, wakuwa wanaingia kama couple hivi.
Ndio. Ndio.
Ile ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa pia kimewafanya watu wengi sana wa doubt kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Watu wengi kudhani kama kuna mahusiano ya kimapenzi baina ya Platnumz na mwanamuziki wake.
Ndio.
Lakini tunakuja kuona kwamba kuna nyimbo mbili hapa katikati ambazo zimetokea. Katika nyimbo hizo mbili zote Platnumz yupo, na ni kitu cha tofauti sana ambacho ni nadra sana kukiona kwa mwanamuziki mkubwa kama Diamond Platnumz kukaa kwenye nyimbo mbili mfululizo ambazo zote zimetoka ndani ya wiki moja.
Ndio. Yeah.
Unahisi kuna kitu gani ambacho sisi hatukijui? Ndani ya wiki moja zimetoka nyimbo mbili ambazo Platnumz zote yupo.
Alafu chengine ukiangalia, unajua alikuwa na hasira ya kutoa la Zuchu nyimbo.
Yeah.
Ukiangalia toka ya Zuchu asajiliwe pale WCB, hajatoa ngoma kabisa na Diamond Platnumz. Hizi ndo ngoma za kwanza hizi ambazo ametoa akimshirikisha bosi wake, na zinaonekana ni nyimbo nzuri sana. Nimejaribu kutazama video ya Cheche, ni video ambayo kwanza ina ubunifu mkubwa sana. Ukiangalia hivi wewe unaonaje ubunifu mle ndani? Kwa sababu ukiangalia Zuchu ni msanii ambaye sio muda mrefu sana kwenye game la muziki, lakini ni muda mfupi tu, lakini ukiangalia video the way anavoapia, yani the way anavocheza, yani kama msanii ambaye yani amekuwa kama kapata mafunzo fulani hivi. Kwa wewe unaweza ukazungumziaje hii tu video ambavyo uliiona ya Cheche?
Video iko vizuri, ni kali, Director Kenny ametisha, lakini pia kwa mtu ambaye aliweza kutengeneza, kuandaa location, kuziandaa alitisha sana.
Ndio. Yeah.
Sijajua ni nani hasa ambaye alifanya vile, lakini pongezi nyingi labda tuzipeleke kwa Kenny, kwa sababu Kenny ndo anajua kabisa nyimbo hii inafaa hapa, na hata mwenyewe pia Platnumz mwenyewe anakuwaga pia mtundu sana kwenye mambo hayo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo shout out nyingi sana ziende kwa WCB Wasafi kwa kufanya kichupa kimoja kikali sana, na nadhani kitampeleka viral sana Zuchu kujulikana zaidi kimataifa kwa ngoma hii ambayo amefanya na Platnumz.
Yeah. Ndio.
Alifanya nyimbo nyingi sana hapa Tanzania na Mbosso, alifanya nyingine akiwa mwenyewe peke yake, alifanya na mama yake, lakini hii ambayo ameifanya na Platnumz itampeleka mbali zaidi. Ukumbuke kwamba alikuwa hajafanya nyimbo na Platnumz, lakini alikuwa ameshaanza kuzungumziwa nje ya mipaka ya Tanzania, yani Afrika ilikuwa ishaanza kumtambua.
Ndio.
Hii ambayo ameifanya na mtu ambaye anaongoza kwa subscribers kusini mwa jangwa la Sahara, Platnumz Simba Dangote, unahisi itakuwaje? Ndio kitu ambacho kitamfanya yeye azungumziwe zaidi na kutazamwa.
Ndio sana. Alafu chengine ukiangalia Zuchu na dada yake pale WCB Queen Darleen. Wewe unaweza ukazungumziaje hapo? Tumeona sasa hivi Queen Darleen tunamuona kama yupo kimya sana. Ujio wa Zuchu ndio imefanya kwamba Zuchu ndio awe na kipaumbele sana hususani kwenye swala la game la muziki kwa upande wa wasichana, ama vipi hapo? Wewe unaweza ukazungumziaje mzee?
Kwanza uingiaji wa Queen Darleen katika record label ya WCB, watu wengi sana walijaji sana.
Ndio. Yeah.
Watu wengi walisema kama kuna upendeleo fulani hivi kwa sababu ni ndugu.
Ndio. Yeah.
Lakini huwezi kuikwepa hiyo Queen Darleen asiwe WCB. Kwa nini?
Kwa sababu si msanii.
Kwa sababu Yasheba ni msanii, ni kaka yake, yani ni ndugu yani. Kwa hiyo ilikuwa haiwezi kukwepeka hiyo, kwa sababu alikuwa ni msanii lakini pia alikuwa ni ndugu yake, kwa hiyo huwezi kumkwepa kuwa pale.
Ndio.
Lakini pia nadhani chengine ambacho kimechangia pia mpaka sasa hivi Queen Darleen kuwa kimya, pia sasa hivi ameingia kwenye ndoa, lakini pia ana ujauzito.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi ni kitu ambacho pia kimesababisha Queen Darleen kuwa kimya mpaka sasa hivi. Na nadhani Zuchu moja, kuna vitu vingi sana ambavyo atakuwa anavipata kutokea kwa Queen Darleen, kuelekezwa ama kuambiwa vitu vingine vyovyote ambavyo vitaweza kufanikisha mziki wake uweze kufika mbele. Kwa hiyo hivyo yani.
Na kwa upande wako unaweza ukamzungumziaje Zuchu? Zuchu ni upcoming artist ama vipi?
Ni upcoming artist kwa sababu ndo kamwe anaianza game, hata mwaka mmoja hajafika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mwanamuziki mpya ambaye amekuja kwa kasi kubwa ambayo imewashangaza watu wengi sana na watu wengi hawajategemea. Kwa Tanzania, East Africa, sidhani kama kuna star yoyote ambaye aliwahi kutoka ndani ya miezi mitano, miezi minne akaweza kufikisha followers milioni 1, subscribers 300,000 sasa hivi anazo, lakini aliweka rekodi yake ndani ya wiki moja kufikisha subscribers 100,000.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kikiangalia unaweza kuona kwa nini huu mwanamuziki imekuwa hivi, na ndio maana pia hata media kubwa Afrika zinamtaja Zuchu kama mwanamuziki wa kutazamwa zaidi ambaye anakuja kwa kasi sana.
Na nimejaribu kupitia comment nyingi za wadau mashabiki wa Diamond Platnumz kwenda kwa na hii nyimbo hii ya Cheche hii ambayo imetoka.
Ambayo
Watu wanasema kama kuna correlation fulani.
Hatari. Ukiangalia kwanza bwana kwenye verse ya pili pale Diamond kashika kabisa bwana.
Ndio.
Au hujaona pale aliposhika bwana?
Nimeona ni kazi tu, kwa sababu unajua kwenye kazi kuna vitu vingi vinatokea, umeona?
Yeah.
Watu wanaweza wakajaji hivi, lakini kumbe ni tofauti kabisa na watu wanavyofikiria, kwa sababu ile ni kazi. Kama ni kazi wanataka watoe video wamevaa magunia, wamevaa magauni, wamevaa nini, inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu kitu ambacho tunataka watu waone, wavutiwe na kazi ile pale, umeona?
Yeah.
Na kwenye kazi na kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinaangaliwa sana, hususani katika ubunifu. Sasa wewe unataka asishike sasa, maana yake nini sasa?
Kwa hiyo Diamond kaishika Zuchu.
Sasa ndo hivyo, kwa sababu ni mziki tu.
Kaishika.
Kwanza mi sioni maajabu yoyote pale, umeona? Sioni maajabu yoyote pale, kwa sababu zile kazi ile zile ni sanaa, na kazi ya sanaa ni kufikisha ujumbe kwa jamii, umeona? Na pale kinachozungumziwa ni love. So love ndo hivyo.
Love inazaa loves, au sio? Hatari sana. Bwana, hii kitu imesababisha Zuchu sasa hivi kwenye tuzo za Afrima anagombea katika mwanamuziki bora wa kike Afrika Mashariki, lakini pia ameingia katika kipengele cha mwanamuziki chipkizi barani Afrika ambaye naye pia ameingia kwenye tuzo, kwenye sehemu hizo mbili.
Hatari. Ndio. Ndio. Ndio.
Unadhani katika hii ya East Africa wa kike na hii ya chipkizi Afrika, unadhani kuna yoyote ambayo Zuchu anaweza akainyakua?
Unajua issue ni mashabiki sasa hapo kupiga kula, umeona? Kama mashabiki wameona wakaona anafaa kuchukua hiyo tuzo, wakamuunga mkono, anaweza akachukua tuzo moja wapo, anaweza akachukua zote kabisa.
Anaweza akabeba zote.
Yeah.
Huoni hapa kwenye hii East Africa wapo wengi sana ambao wamefanya vitu vikubwa sana.
Naona ndio.
Yupo Nandy ambaye amefanya vitu vikubwa sana sana mwaka huu, mwaka jana, hata Maua Sama. Lakini pia ukimtazama mtu kama Rosalie naye pia yupo humo humo, amefanya vitu vikubwa sana.
Ndio.
Lakini ukija kwa Tanasha Donna naye pia amefanya vitu vingi vikubwa, kina Nadia wamefanya vitu vingi vikubwa sana.
Ndio.
East Africa female artist, nani ataibuka na hiyo tuzo?
Mashabiki mashabiki wanaomkubali, au sio? Kama wanamkubali Zuchu, mashabiki anaweza akaibuka nao Zuchu. Kama mashabiki wakampendelea Rosalie, wakampendelea Nandy, wakampendelea Maua Sama, si ndio?
Anaweza akaibuka nayo.
Wanaweza wakaibuka na hizo tuzo. Lakini issue ni kwamba tuachie mashabiki wenyewe ndio wanajua. Hapa sisi unajua tunaweza tukaongea bwana anaweza akaibeba Zuchu, lakini kumbe mashabiki kuna mtu wao bwana ambao wanaona anafaa, wanaona kabisa Zuchu hata hawezi kuibeba, afadhali tumpe Nandy.
Ambaye wanaye tayari. Inaweza ikaibukia, inaweza kushangaa inaibukia
Wengine wanaona hata Nandy hawezi, afadhali tumpe Zuchu. Kwa hiyo hiyo yote ni mashabiki tu.
na mashabiki wanaweza wakajua mchongo mzima hapo unakaaje, lakini hata ikienda kwa shemeji yetu pia sio mbaya, Mama Nasibu, au sio?
Yeah. Mchongo mzima ndio. Ana sio mbaya. Haya sio mbaya.
Bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Nyimbo mpya ya Cheche video imetoka, lakini ni video ambayo sasa hivi ina trend sana ndani ya muda mfupi tu ambayo imetoka masaa machache, ngoma inakimbia trending, na muda mchache nadhani itakuwa tayari ishafikia namba 1 on trending.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia pale namba 1 kwa sasa hivi ni yeye Zuchu, ukija namba 2 sasa hivi ni yeye Zuchu, na nadhani sasa hivi namba 3 pia anaenda kukaa ni yeye Zuchu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni moto mmoja wa ajabu sana ambao umewashwa na Wasafi. Labda hii sijui, sidhani kuna kitu gani ambacho wao Wasafi wanakiwaza sasa hivi, kwa sababu ukiangalia kazi ambazo zinatoka ni moto wa kuotea mbali. Yaani sasa hivi ukiangalia mtu ambaye hajatoa nyimbo na hayupo kwenye trending yake mwenyewe ni Platnumz na Queen Darleen.
Moto moto. Yeah.
Lakini ukija ukiangalia kwenye Lavalava, Mbosso, Rayvanny, Zuchu ni moto wa kuotea mbali.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho poa kinazidi kuimarisha industry ya mziki wa Bongo Flava, kwa sababu mziki wa Bongo Flava sasa hivi unaonekana ni mziki ambao una ushindani mkubwa sana.
Ndio.
Kila msanii anajitahidi kufanya kazi mradi kuhakikisha anafikia malengo fulani. Kila record label inahakikisha inajiimarisha vizuri vilivyo kabisa ili mradi kuhakikisha kazi zake zinakwenda viral zaidi na kuweza kuitangaza industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia na mafanikio kwa upande wao.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kiko poa sana.
Kiko poa sana. Ukiangalia ndo unajua kazi ndo Kitu ambacho kinafanya utambulisho kwa mashabiki. Unavotoa kazi ndo mashabiki wanazidi unazidi kugain mashabiki pia. Tumeona Diamond Platnumz msanii ambaye siku za nyuma pale alikuwa anafululiza sana kutoa kazi, na ndio maana akaibuka na jopo kubwa sana la watu wa kumfuatilia. Umeona? Alikuwa anatoa kazi mara kwa mara, watu wakawa wanamfuatilia sana Diamond Platnumz, Diamond wakawa wanamuongelea sana kwenye mitandao, na ndio maana mpaka akawa mtu ambaye sasa hivi ukizungumzia Diamond Platnumz ni msanii ambaye anawakilisha game la muziki nchi mbalimbali. Anapiga show nchi za nje huko, anaenda anatuwakilisha vyema, anakuja na tuzo nyingi tu, umeona. Kwa hiyo kazi ndo kitu ambacho kinamtambulisha msanii sasa kama msanii. Na tumeona sasa hivi wanamuziki wengi Tanzania wamekuwa wakitoa album, wengine wanatoa EP, na kitu ambacho kimekuwa kizuri sana kinatufanya hata Tanzania yenyewe tuzidi kusogea mbele game letu la muziki.
Yeah.
Ama vipi?
Yeah.
Na ukiangalia sasa hivi kuna lebo nyingi zimekuwa kubwa. Ukiangalia King Music, Konde Gang, WCB, Wasafi ni lebo ambazo sasa hivi zinafanya vizuri sana hapa Tanzania. Na maybe tutegemee kuna lebo zingine nyingi zitazaliwa kwa sababu game bwana, kuna vitu vingi vinazaliwa, au sio? Kadri siku inavyozidi kwenda kuna vitu vipya vinakuwa vinavumbuliwa, kuna vitu vingi vipya vinakuwa vinakuja. Kwa hiyo maybe tutegemee kutakuwa na wasanii wapya wengine wengi tu watashikwa mkono, watainuka, wengine watainuka wenyewe. Issue ni kwamba watoe kazi, kwa sababu kazi ndo zinafanyaje?
Kazi. Yeah.
Zinafanya utambulisho kwa mashabiki. Mashabiki watakubali wewe kulingana na kazi unazotoa. Sasa hivi tunaona wanamkubali Zuchu kulingana na kazi anazotoa. Wanamkubali Ibra kazi anazotoa. Harmonize, Diamond, RayVanny, Mbosso, LAVALAVA kulingana na kazi wanazotoa. Kwa hiyo kazi ndio huwa zinamtambulisha msanii kufanya kazi.
Kwa hiyo hapa maneno hakuna, hapa ni kazi kazi.
Maneno hakuna, kwa sababu ukileta janja janja sana, sisi tutakuongelea kwenye mitandao, lakini kama kazi hautoi huwezi kupata mashabiki kusema kweli.
Hakuna maneno leo. Na bana.
Na ndio maana wasanii wengi sasa hivi wanakuwa wana focus, wana plan kwenda sehemu gani wataweza kuuza kazi zao.
Bana, ni kitu moja poa ambayo wasanii wetu ambao wanatakiwa wafanye sana kazi na sio milumbano kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia sio maneno mengi sana.
Ndio. Yeah. Ndio.
Watu wanataka waone kazi zikiwa zinaachiwa kama hivi ambavyo tunaona sasa hivi trending on YouTube.
Yeah.
Utamwangalia pale Konde Boy, utamwangalia Harmonize, utamwangalia RayVanny, LAVALAVA, Mbosso, Diamond Platnumz, Zuchu, Country Boy, Young Killer, Msodoki.
Yeah. Ndio. Country Boy. Yeah.
Ukija pale utakuta akina Jinako, watu wengi sana ambao unaona wamepangana trending.
Yeah, Jinako.
Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kinazidi kukuza industry ya muziki wa Bongo Flava.
Ndio, yeah. Ndio.
Young Lunya naye pia bila kumsahau. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kiko poa sana.
Ndio.
Mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ, unaweza ukaacha comment yako kwa sala zima ambayo tumezungumzia ambayo inamhusu mwanamuziki huyu Zuchu na WCB Wasafi, lakini pia na industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini hasa hasa Zuchu kutokana na yeye ndio story nzima tumeibeba kwake yeye kutokana na vile ambavyo inakwenda na kuonekana kama sasa hivi anakuwa tishio ya kuwatisha wasanii wengi sana wa kike ambao wako ndani ya East Africa lakini pia Afrika kwa ujumla.
Ndio.
Sasa hivi wanamzungumzia yeye.
Ndio.
Acha comment yako mradi tuweze kwenda sawa, lakini ile utishe zaidi unaweza ukabonyeza alama subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele kwa update zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngove Zidoni Ngovi TZ.
Na mimi najulikana kwa jina moja tu la Ndoleli TZ. Tu follow katika page zetu za Facebook. Unaweza ukafollow katika page zetu za Instagram, jina moja tu ni TOPLEVELTZ.
Asante sana.
Bye bye.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching TOPLEVELTZ. Yeah, keep it up.